Bwana Yesu asifiwe popote pale ulipo, nikwambie karibu kwenye ibada hii ya Jumapili, ikiwa ni Jumapili ya mwisho kabisa kwa mwezi huu wa tatu. Ibada nzuri kabisa na New Shekinah ndio hao ambao sasa hivi wako madhabahuni, wako tayari kwa ajili ya kuhudumu hapa. Kwa hiyo popote pale ulipo, nikwambie karibu, ni time yako nzuri ya wewe kujifungamanisha na ibada hii, kumwambia yale ambayo unatamani Mungu akufanyie, yale ambayo ya shukurani ambayo Mungu ameyatenda kwa mwezi mzima. Basi ni wakati wako mzuri wa wewe kumshukuru Mungu na kumwambia Mungu asante, lakini pia kumwambia yale ambayo unatamani Mungu akufanyie kupitia hapa madhabahu takatifu ya mtumishi wa Mungu Bishop Dickson Kaganga. Ni wakati wako mzuri wa wewe kujifungamanisha na ibada hii. Nikwambie karibu tuwe pamoja mpaka pale tamati ya ibada hizi. Mimi naitwa Ivan Mapunda. Tufuatilie YouTube Joy Gospel TV, lakini Instagram, Facebook pia Joy Gospel TV. Nikwambie asante na endelea kuwa na sisi.
Okay. Shangwe na vigelegele kwa Bwana wetu Yesu. Piga kelele tena kwa Yesu. Amen, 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 amen. Okay, twende. Hakuna, hakuna.
Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu ya Yesu.
Wote tunajua hapo, twende. Haipo dawa ya makosa ya kututakasa ila ni damu ya Yesu. Ehe.
Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu ya Yesu.
Dawa ya makosa ya kututakasa ni kwa damu ya Yesu Kristo peke yake. Hakuna, hakuna,
Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu ya Yesu.
sina mashaka, sina mashaka, ni damu ya Yesu peke yake. Yeah.
Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu ya Yesu.
Twende. Shangwe na vigelegele kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kila mmoja piga makofi namna hii. Ehe. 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 Tunakupenda sana Bwana wetu Yesu Kristo. Ehe. Twende. Hey. Ehe. Ehe. Hey. Sioshwi dhambi zangu,
Bila damu ya Yesu.
hapendezewi Mungu.
Bila damu ya Yesu.
Kila mmoja aimbe, sioshwi dhambi zangu mimi,
Bila damu ya Yesu.
hapendezewi Mungu.
Bila damu ya Yesu.
Hakuna,
Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa.
dawa ya makosa ya kututakasa.
Oh, ila damu ya Yesu.
Hakuna,
Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa.
hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa sisi.
Oh, ila damu ya Yesu.
Hakuna, hakuna, haipo, haipo, wala haitatokea.
Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa.
Ni damu ya Yesu peke yake.
Oh, ila damu ya Yesu.
Hakuna, hakuna, hakuna cha kuniweka safi, kinachoweza kuniweka huru ni damu ya Yesu peke yake.
Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa. Oh, ila damu ya Yesu.
Twende, cheza Yesu. Hey! Yesu ni Bwana. Twende, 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 twende. Hey! La kunisafi sina,
Ila damu ya Yesu.
wala udhuru tena.
Ila damu ya Yesu.
La kunisafi sina,
Ila damu ya Yesu.
wala Tena Hakuna,
Ila damu ya Yesu. hakuna kabisa dawa ya makosa
dawa ya ya kututakasa.
Oh, ila damu ya Yesu.
Hakuna,
hakuna kabisa dawa ya makosa
dawa ya ya kututakasa.
Oh, ila damu ya Yesu.
Hakuna,
hakuna kabisa dawa ya makosa
dawa ya ya kututakasa.
Oh, ila damu ya Yesu.
Sipati patanishwa
bila damu ya Yesu,
wala amani tena
bila damu ya Yesu.
Sipati patanishwa mimi
bila damu ya Yesu,
wema amani tena
bila damu ya Yesu.
Hakuna,
hakuna kabisa dawa ya makosa,
dawa ya makosa Ya
kututakasa. Ila damu ya Yesu.
Hakuna, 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 hakuna
hakuna kabisa dawa ya makosa
dawa ya makosa Ya
kututakasa. Ila damu ya Yesu.
Hakuna, hakuna,
hakuna kabisa dawa ya makosa
Yeah. Dawa ya makosa
kututakasa. Oh, ila damu ya Yesu.
Twende wote. Hey. Ehe, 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 ehe. Wote, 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 twende wote. Twende namna hii. Hey. Hey. Yashinda ulimwengu
Hiyo damu ya Yesu.
Bwana, Bwana, Bwana.
Hiyo damu ya Yesu.
Yashinda ulimwengu
Hiyo damu ya Yesu.
Na kutufikisha juu.
Hiyo damu ya Yesu.
Hebu tuimbe tena ikitokana yashinda ulimwengu.
Hiyo damu ya Yesu.
Damu ya Yesu inashinda ulimwengu na kutufikisha juu.
Hiyo damu ya Yesu.
Hakuna,
hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa.
dawa ya makosa ya kututakasa.
Oh, hiyo damu ya Yesu.
Hakuna, dawa ya makosa ya kututakasa.
hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa. Oh, ila damu ya Yesu.
Hakuna, hakuna, haipo, haipo dawa ya makosa ya kutusafisha.
hakuna kabisa dawa ya makosa kututakasa.
Hiyo ni damu ya Yesu.
Ila damu ya Yesu.
Hakuna, hakuna, tusingekuwa salama isingekuwa damu ya Yesu Kristo.
hakuna kabisa dawa ya Ya
Ni kwa damu ya Yesu tuko salama.
Ila damu ya Yesu.
Tunasema hakuna, hakuna kabisa, hakuna kabisa Yeah.
hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa.
Hakuna, hakuna dawa ya makosa Hiyo, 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 hakuna, Yeah.
hakuna kabisa dawa ya makosa kututakasa. Ila damu ya Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa.
Yeah. Oh, hiyo damu ya Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Bwana wetu. Hey. Hey. Makofi na vigelegele kwa Bwana wetu. Haleluya, haleluya. Haleluya. Yes. Tumekuja kukushukuru. Ni kwa shangwe tumeleta sifa na heshima kwa Bwana. Amen. Amen.
Wote twende namna hii. Hey! Twende wote. Hey! Hallelujah. Wapi? Hey! Hey! Ah. Nimekuja kukuabudu mfalme, Simba wa Yuda.
Nimekuja kukuabudu mfalme, Simba wa Yuda.
Hey, hey, hey. Kuabudu Yesu, Ee Bwana, twakuabudu mfalme, Simba wa Yuda.
Ee Bwana, twakuabudu mfalme, Simba wa Yuda.
Ee Bwana, twakuabudu Eh, eh. Tumekuja kukuabudu mfalme, Simba wa Yuda.
Ee Bwana, twakuabudu mfalme, Simba wa Yuda.
Tumekuja mfalme, hey. E Bwana, twakuabudu mfalme, Simba wa Yuda. Hey.
Ee Bwana, twakuabudu mfalme, Simba wa Yuda.
Eh, eh, eh. Twakuabudu Eh, eh. Twaingia malangoni, tumeleta shukrani, tunainua mikono yetu juu, tunaleta yote, twaingia malangoni, twaingia malangoni, tumeleta shukrani,
Tumeleta shukrani,
tunainua mikono, kila mmoja inua mikono, tunaleta kwako yote, tunaingia malangoni mwako Bwana.
inua leta yote
Kila mmoja ameingia malangoni mwa Bwana kumsifu Bwana.
Leta shukrani,
Hey, hey, hey. Mikono hey, hey.
Leta yote
Kwako kwa shangwe twakusifu milele milele na milele, kwa shangwe, kwa shangwe, kwa shangwe twakusifu milele milele na milele. 1, 2, 3, let's go. Twende namna hii wote, twende. Yeah. Twende wote, kila mmoja cheze, mcheze Yesu. Hebu mrukia Yesu, twende wote. Hey. Ehe. Twende. Ehe. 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 Yes. Ehe. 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 Yesu ni mzuri. Oh. Aha. Tumekuja kukuabudu mfalme, Simba. Wote tuimbe. Tumekuja kukuabudu mfalme,
Simba wa Yuda.
E Bwana, twakuabudu mfalme, Simba wa Yuda.
E Bwana,
E Bwana, kila mmoja aimbe, mfalme wa Simba wa Yuda.
mfalme, Simba wa Yuda.
Tumekuja kukuabudu leo mfalme, Simba wa Yuda.
Tumekuja
Tumekuja kukuabudu
mfalme, Simba wa Yuda.
mfalme, E Bwana, tunaliabudu jina lako leo mfalme, Simba wa Yuda.
E Bwana, twakuabudu mfalme, Simba wa Yuda.
E Bwana, twakuabudu mfalme, Twaingia malangoni, Tumeleta shukrani, tunainua mikono yetu juu, tunaleta yote, twaingia malangoni,
Twaingia malangoni, tumeleta shukrani, twainua mikono, twaleta yote kwako.
tumekuja na shukrani zetu, tunainua wote mikono juu, kila mmoja ainue mikono juu, tunaleta yote kwako. Sema tena, tunaingia malangoni mwako, tunaingia malangoni Yesu, tumekuja na shukurani zetu, tunainua mikono, tunainua mikono, tunainua mikono, twende wote kwako kwa shangwe, twakusifu milele milele na milele, kwa shangwe, kwa shangwe
Ingia malangoni, tumeleta shukrani, twainua mikono, twaleta yote kwako. Kwa shangwe twakusifu milele na milele, kwa shangwe twakusifu
twakusifu milele
milele
na milele, kwa shangwe, kwa shangwe,
na milele, kwa shangwe
twakusifu
twakusifu milele na milele.
Tena Yesu, wote namna hii. Twende, twende, twende. Yesu ni mzuri sana, ni kwa shangwe na vigelegele tunamwinua yeye. Oh. Aha. Aha. Haleluya, takuinua Bwana.
Haleluya,
Haleluya, usifiwe.
haleluya,
Haleluya, takuinua Yesu.
haleluya,
Haleluya, takusifu.
haleluya,
Haleluya, takuinua Jehova.
haleluya,
Haleluya, usifiwe.
haleluya,
Haleluya, takuinua Bwana.
haleluya.
Watu wako tuko hapa tunakusifu wewe.
Haleluya,
Kina mama, kina baba, tuko hapa tunainua jina lako.
haleluya,
Haleluya, twakusifu wewe.
haleluya,
Haleluya, twakuinua Bwana.
haleluya,
Haleluya, usifiwe.
haleluya,
Hey, haleluya. Hey, hey, hey.
haleluya,
Haleluya, twakubariki Bwana.
haleluya,
Tunalibariki jina lako Bwana.
haleluya,
Tunaliinua jina lako Jehova.
haleluya,
Tunalibariki jina lako Bwana.
haleluya,
Tunainua jina lako linalopita majina yote.
haleluya,
Jina lako linaloponya na kuinua Bwana.
haleluya,
Jina
haleluya,
yeah,
haleluya,
yeah,
haleluya,
yeah.
haleluya.
Nani kama wewe milele milele, kwa shangwe twakusifu milele na milele,
Kwa
shangwe twakusifu milele na milele,
Kwa shangwe
Haleluya, haleluya! Yesu ni mzuri, Yesu ni mzuri sana. Hakuna Mungu kama wewe. Ni kwa shangwe tunakuinua siku zote. Haujawahi kushindwa na jambo lolote Jehova. Wewe ni mkuu mno. Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu mfalme wa wafalme, Jehova Jireh. Haleluya, haleluya. Mtafakari Yesu, tafakari wema wa Bwana, tafakari nguvu za Bwana, tafakari mamlaka ya Bwana. Hivi unafikiria kweli asingekuwa Yesu ungekuwa hapa ulipo? Ingia kwenye vilindi vya moyo wako, ingia kwenye vilindi vya moyo wako. Asingekuwa Yesu ningekuwa mimi nilivyo leo. Ni kwa sababu Yesu ni mzuri. Utukufu na heshima zote ni zako wewe, wastahili, wastahili. Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kuja kukomboa mimi ambaye nilikuwa sifai. Wastahili, wastahili, peke yako. Kila mmoja imbe wastahili, wastahili. Ni mangapi amekufanyia anastahili kupewa wastahili? Hebu tumwambie anastahili sifa na heshima. Sema ikitoka ndani ya kilindi cha moyo wako, Yesu wastahili Bwana, unastahili kuheshimiwa na kupewa sifa, unastahili kuabudiwa siku zote Mfalme. Wewe unayetuvusha sehemu ambazo hatuwezi kuvuka, mwambie Yesu wastahili, wastahili Bwana, wastahili Jehova. Kila mmoja ongee ndani ya kilindi cha moyo wake. Nenda ndani ya kilindi cha moyo wako, mwambie Yesu anastahili sifa, anastahili kuabudiwa, anastahili kupewa sifa na heshima. Wastahili utukufu na heshima zote ni zako peke yako Bwana. Wewe wastahili Bwana wa mabwana, tena wastahili. Kuna watu ni wagonjwa wako hapa, e Jehova. Kuna watu wana shida mbalimbali wako hapa leo, Bwana wa uzima. Tunaungana nao na malaika mbinguni kusema wewe unastahili Bwana. Tunasema wastahili, kila mmoja aseme wastahili, wastahili Bwana, wastahili Jehova, wastahili Bwana wa uzima, wastahili mfalme wa wafalme, unastahili Mungu mwenye enzi, unastahili Mungu unayepita majina yote, unastahili Bwana wa mabwana, mfalme wa mabwana. Wewe ni Mungu unaishi, Bwana wa mabwana, wastahili wewe, unastahili Bwana Yesu, Yesu, wastahili peke yako mfalme wa wafalme, wastahili peke yako Jehova Shalom, wastahili peke yako Mungu mwenye enzi, wastahili peke yako Bwana Yesu, yeah, wastahili Bwana, Kuabudiwa na kupewa sifa Mfalme. Unastahili kupewa heshima. Unastahili Jehova. Unastahili Mfalme. Ni wewe peke yako unastahili Bwana. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo. Hebu azimisha jina la Bwana. Azimisha jina la Yesu. Azimisha uweza wa Bwana. Azimisha jina la Bwana. Azimisha jina linalopita majina yote. Ni jina la Yesu peke yake. Nikupe nini Mfalme? Nikupe nini Bwana wa mabwana? Nikupe nini Jehova? Nikupe nini Bwana wa uzima? Peke yako wastahili Bwana, peke yako. Oh, haleluya, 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 haleluya. Yesu, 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 unastahili Bwana. Uongezeke Yesu, uongezeke sana, mimi nipungue, wewe uongezeke. Siwezi kuchukua nafasi yako hata kidogo. Nilivyo navyo haviwezi kuchukua nafasi yako hata kidogo. Ongezeka mfalme wa wafalme, lakini mimi nipungue. Mimi nipungue, wewe uongezeke Jehova. Wewe uongezeke, uongezeke Yesu, uongezeke Bwana, uongezeke katika maongeo yako. Mimi nipungue siku zote, mawazo yangu yapungue, fikira zangu zipungue, uweza wako uongezeke Bwana uzima, uongezeke, uongezeke kwa kila kitu mfalme wa falme. Ongezeka katika maisha yetu, ongezeka katika biashara zetu, ongezeka katika kazi zetu, ongezeka mfalme wa falme, ongezeka, ongezeka mfalme, uongezeke, uongezeke siku zote. Ongezeka Yesu, ongezeka Yesu, ongezeka mfalme wa falme. Mimi nipungue, wewe uongezeke, wewe uongezeke, uongezeke, uongezeke kwenye maongeo yako, uongezeke mfalme wa falme. Peke yako Yesu ongezeka, mimi nipungue, wewe uongezeke Bwana, wewe uongezeke Bwana. Mwachie Yesu aongezeke kwenye kila ulifanyalo. Pungua mpendwa, hebu pungua, Yesu aongezeke. Mwachie Yesu achukue nafasi yake. Mpe Yesu achukue nafasi yake. Yesu, Yesu. Hebu tafakari wema wa Bwana, tafakari nguvu za Bwana na uweza wake. Amekutoa wapi? Ni wapi alipokutoa Yesu? Hauta sababu ya kuongezeka zaidi yake. Mwachie Yesu aongezeke, mwachie Yesu aongezeke, mwachie Yesu aongezeke. Yesu. Kuna Wakati tunajaribiwa kusema ya kwamba tumeweza kwa sababu yetu, hatuna sababu ya kuongezeka zaidi ya Yesu. Hayo unayoyafanya ni kwa sababu umemwachia Yesu aongezeke. Kwenye kazi zako, kwenye biashara yako, mwachie Yesu aongezeke. Kwenye kila unachokifanya, mwachie Yesu aongezeke. Hebu mwachie Yesu achukue nafasi yake. Tumejaribiwa kusema mimi ninaweza peke yangu. Kuna wakati mwingine unatoka unakwenda unafanya peke yako, halafu unakwama njiani, unakumbuka Yesu, wewe ongezeka kwenye mambo yangu. Angalia hili ninalolifanya, nimeshindwa kwa sababu nimekwenda peke yangu. Tumwachie Yesu aongezeke. Yesu, chukua nafasi yako. Yesu, sijui ufanyavyo, sijui utendavyo, kile ninachokijua Bwana, ukiamrisha wewe vinakamilika. Sijui ufanyavyo, tuimbe wote. Sijui ufanyavyo. Tumwachie Yesu afanye kwa kila kitu. Sijui utendavyo, kile ninachokijua Mfalme wa Falme, kile nachojua ukiamurisha, ukiamurisha Bwana, sijui ufanyavyo wala sielewi unavyofanya Yesu. Ninayoyafanya Bwana ni kwa sababu wewe umeamua kufanya. Yesu, amurisha leo, amrisha leo, amrisha leo, Mfalme wa wafalme. Ukiamurisha vinakamilika. Sijui ufanyavyo wala sijui unavyotenda, Mfalme wa wafalme, sijui unavyotenda. Mimi ninachokijua, ukiamrisha yote yanawezekana, yote yanawezekana. Ukiamurisha, ukiamurisha Bwana, yeah. Sijui ufanyavyo, sijui Bwana, wala siwezi kuelewa yale unayoyapitia. Mwachie Yesu ayatende. Ugumu unaopitia mwachie Yesu. Kuna ugumu unaopitia, mwachie Yesu. Kile ukiamurisha vinakamilika. Unaweza yote, Hebu nyosha mikono juu, mwambie anaweza yote. Unaweza yote. Kile ninachokijua Bwana mabwana, ninajua ukiamurisha, ukiamurisha Bwana, ukiamurisha Bwana, unaweza yote. Yesu, unaweza kufanya yasiyowezekana yakawezekana. Unaweza yote Bwana, kile ninachokijua Bwana, ukiamurisha, ukiamurisha Bwana, hey! Tafakari wema wa Bwana, tafakari nguvu za Bwana.
Mangapi ameyafanya bila ya wewe kujua. Kuna mambo uliyapitia, Yesu akaingilia kati, yakawa sawa sawa. Tumwachie Yesu achukue nafasi yake. Take control of my life, oh Lord. Chukua nafasi kwenye maisha yangu Yesu. Ongoza maisha yangu Mfalme. Peke yangu siwezi. Yesu. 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 Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Yesu, mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Tuimbe wote. Mimi siwezi. Kila mtu imba. Neno lolote bila wewe, bila wewe Yesu, mimi siwezi jambo lolote bila wewe Bwana, bila wewe Bwana, mimi siwezi, mimi siwezi. Yesu, ingilia kati kwenye yote. Bila ya wewe mimi siwezi. Ninahitaji uongozi wako Yesu. Tunahitaji nguvu za Bwana wapendwa. Tunamhitaji Yesu aongezeke kwenye maisha yetu. Tunamhitaji Yesu achukue nafasi. Mimi siwezi jambo lolote bila ya wewe Bwana, bila ya wewe Jehova Jire, mimi siwezi jambo lolote bila wewe Bwana, bila wewe Bwana. Oh, Yesu. Oh, oh, yeah. Oh, Yesu. Oh, oh, Yesu. Yesu, mfalme wa wafalme, Jehova Shalom. Wewe unaishi, mfalme wa Bwana. Sikiliza sauti za watoto wako leo. Tunaliazimisha jina lako, mfalme wa wafalme. Yeah. Yesu. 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 Yesu, Yesu. Ni wewe peke yako mfalme. Ni wewe peke yako wa kuadhimishwa na kuheshimiwa. Ni wewe peke yako wa kupewa sifa. Umekuwa mwema kwenye maisha yetu siku zote. Hakuna kama wewe peke yako. Umetukuka zaidi ya kutukuka, mfalme wa wafalme. Tunaliinua na kuliadhimisha jina lako, jina lako linalopita majina yote. Yesu Kristo.
Peke yako umetukuka, peke yako Bwana, peke yako,
Thank you, dear Lord Jesus. Baba yetu, tunakushukuru.
peke yako.
Wewe ni Mungu uitwaye Emanueli Bwana, Mungu katikati ya watu wako Bwana. Na leo hii Bwana tumekuona kwamba wewe ni Emanueli kweli kweli, kwa sababu Bwana umeshuka kutoka kwenye kiti cha enzi na umeketi Bwana katikati yetu katika ibada hii ya leo. Tunaomba Bwana uwepo wako usije uwepo kwa disiana, bali Bwana ukakutane na kila mtu aliyepo mahali hapa. Mwangalie Bwana mama yule aliyefika katika ibada hii. Mwangalie Bwana baba yule aliyefika katika ibada hii. Mwangalie Bwana kijana yule aliyefika katika ibada hii akitarajia kupokea kutoka kwako. Tunajua wewe ni Mungu ambaye Bwana kila wakati tulipokuita hakika Bwana ulituitikia. Naomba Bwana kwa mara nyingine tena, kwa kila mtu aliyekuita mahali hapa, naomba Bwana ukamuitikie. Kamuitikie Bwana kwa namna ya kushangaza. Wewe ni Mungu mwenye maajabu. Wewe ni Mungu mwenye miujiza. Unatenda zaidi ya vile ambavyo Mungu matarajio yetu yanavyotutuma. Kwa sababu wewe ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, simba wa kabila ya Yuda. Na kila wakati ulipounguruma, iwe Bwana ni uko juu mbinguni, duniani Bwana na hata chini ya ardhi, kila goti lilipinda. Ni kwa sababu wewe peke yako ndiye Mungu unaishikilia hiyo nafasi. Naomba Bwana kaifanye siku ya leo kuwa siku ya baraka, siku nyingine ambayo umeiweka kwa ajili ya watu wako Bwana. Asante Baba yetu. Baba, tunasema asante. Tunakushukuru Bwana kwamba upo mahali hapa. Asante Baba yetu. Bwana, naomba katuandae tunapoingia katika maneno yako. The mighty name of Jesus. Baba yetu, tunakushukuru kwa kila kitu. Hakika Bwana umesikia kilio cha kila mmoja aliyepo mahali hapa. Hakika Bwana umesikia kilio na umeona machozi ya kila mtu aliyepo mahali hapa. Naomba Bwana usimpite mtu, bali Bwana kakutane na kila mmoja. Tunasema asante Bwana kwa sababu umejibu yote. Tunakushangilia Bwana kwa sababu ya uwepo wako mahali hapa. Tunakushangilia Bwana kwa sababu wewe peke yako ni Mungu unayetenda. Tunakushangilia Bwana kwa sababu uweza wako si wa kawaida, bali ni uwezo wa kipekee. Thank you, Jesus. Baba yetu, tunayakabidhi haya yote mikononi mwako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, na wote tuseme amen.
Amen.
Basi kama Roho amemalizana na wewe, popote ulipo unaweza ukaketi. Thank you, Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Basi umekaa wakati mwingine tena wa baraka kuweza kusikiliza maneno ya Mungu. Tutasoma maandiko mengi kiasi, lakini naamini tutakwenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na Biblia yako, naomba tufungue katika kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 37, na tutasoma mistari miwili tu. Mwanzo sura ya 37 mstari wa 27 na ule mstari wa 28. Nasoma kama ilivyoandikwa. Haya na tumuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu, na ndugu zake wakakubali. 28. Wakapita wafanyabiashara wa Midiani, basi Mtoa Yusufu wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20, nao wakamchukua Yusufu mpaka uko Misri. Tutasoma tena kitabu hicho cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa 17 hadi 20. Naye akamwambia kwa maneno hayo akisema, yule mtumwa Mwebrania uliyemleta kwetu aliingia kwangu anidhihaki. Ikawa nilipopaza sauti yangu nikalia, akaacha nguo yake kwangu akakimbia nje. Ikawa bwana wake aliposikia maneno ya mkewe aliyomwambia akisema, mtumwa wako amenitendea mambo kama haya, hasira yake ikawaka. Bwana wake akamtwaa Yusufu akamtia gerezani mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, nao akawemo humo gerezani. Vumilia kidogo, mstari wa mwisho, mstari wa 50, sura ya 50 mstari wa 20. Nanyi kweli mlikusudia mabaya, bali Mungu alikusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Baba yetu, tunasema asante kwa maneno haya ambayo tumekwenda kuyasoma. Naomba Bwana ukaandae mioyo yetu tukapokee kutoka kwako kile ambacho Bwana umetuandalia siku ya leo. Tumekusanyika mahali hapa si ili kwamba tusikilize wenzetu, bali Bwana tusikie na kupokea kutoka kwako. Naomba Bwana usimpite awaye yeyote aliyepo mahali hapa, bali Mungu yeyote ambaye anasikia sauti hii na akapokee kutoka kwako. Wewe ni Mungu ambaye umetukusanya kutoka katika kila pembe ya kisiwa hiki cha Zanzibar. Na leo hii Bwana tumekusanyika mahali hapa ili tusikie na kupokea kutoka kwako. Na ni maombi yangu kwamba Mungu, hata kuwepo hata mmoja atakayeondoka katika malango ya jengo hii asiwe na jambo la kukushukuru wewe, bali kila mtu ataondoka mahali hapa akisema hakika nimekutana na Mungu wa mahali pale. Nakushukuru Baba yetu kwa yote. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi nimesoma sehemu mbalimbali ili tusichukue muda sana kuweza kusoma kisa kizima. Kama umenisikia kwa ufupi, kisa ambacho tunakisoma hapa ni kisa cha kijana mmoja katika Biblia anaitwa Yusufu. Huyu Yusufu safari yake ya maisha ilikuwa na vitu vingi ndani yake ambavyo kila wakati kama kuna swali alikuwa anajiuliza, ni swali moja tu. Kila wakati alipokutana na jambo alijiuliza swali akisema, kwa nini mimi? Kwa nini haya yananitokea mimi na wala hayawatokei wengine? Kwa nini hili jambo linanitokea mimi na wengine hawakutani naye? Yusufu huyu kianzia huko mwanzo, kisa chake kilipoanzia kilianzia kwenye ndoto. Yusufu aliota ndoto nzuri sana, ndoto ambayo ilimfanya yeye aheshimike zaidi kuliko kaka zake. Na tafsiri ilikuwa hivyo kwamba kuna siku kaka zake na baba zake wataweza kumsujudia. Lakini ilipotokea hiyo ndoto, tunapotarajia katika familia ni kwamba yeyote anapoinuliwa katika familia, tunatarajia watu wanaotuzunguka waweze kufurahi pamoja naye. Lakini Biblia inasema kama nyakati zilivyo za sasa kwamba kaka zake wakakataa, sisi tukusujudie wewe mtoto mdogo wetu. Haiwezekaniki hiyo. Kama kuna swali alijiuliza ni kwa nini mimi? Kwa nini si mwingine? Kwa nini inatokea kwangu? Na hiyo ndoto ikakaa katika mawazo ya hawa ndugu zake, kiasi cha kwamba siku moja ilipotokea wameenda kuchunga, baba yake akamtuma Yusufu awapelekee chakula kule machungani. Alipofika kule machungani, angali yuko mbali, wale kaka zake wakamwona huyo Yusufu, wakasema, aha, yule kijana mwenye ndoto ndo huyo anakuja. Na hiyo inatarajiwa, wale vijana wametembea kwa muda mrefu, hawana chakula, wako na njaa, na huyu kijana anawaletea chakula. Kwa matarajio yetu ni kwamba wale vijana wangefurahi, wakasema asante mdogo wetu umetuletea chakula. Lakini wao wakaona kitu kingine, sio kile chakula. Wakaona acha tumzuru, tumfute huyu kwenye ramani ambaye anafikiria yeye tutaweza kumsujudia. Na kumbuka, hao watu waliomfanyia hivyo ni watu wake wa karibu, ndugu zake wa damu. Wakapanga hiyo njama, wakasema huyu tumuue.
Na alipofika wakamkamata, wakachukua mavazi yake wakalalua. Yaani Yusufu akaanza kufikiria katika mawazo, kwa nini mimi napitia katika haya wakati mimi nimekuwa mwaminifu, naendelea vizuri, namtumikia Mungu vizuri, kwa nini napitia katika mazingira kama haya? Hii ni swali aliendelea kujiuliza. Na ilipopita wale wengine wakaingiwa na hofu ndani yao. Walipowaona Waishmaeli wakija, mmoja wao akaingiwa na hofu. Akasema, huyu ni damu yetu, huyu ni ndugu yetu, hatuwezi tukamuua hapa, heri tumuuze akafia huko mbali. Wakakubaliana. Unajua kuna wakati katika maisha ambapo unaona kama mlango wa baraka unatokea, lakini mlango huo dakika za mwisho unafungwa. Ndivyo ilivyokuwa hata kwa Yusufu wakati huu. Anapotolewa Yusufu katika shimo, alijua ndugu zake wamerejea katika hali ya ubinadamu, wamefikia mahali pa kumsamehe. Hakika leo watanisamehe, yani mimi nimepona. Lakini alipotoka akafika sehemu ya juu, wakasema tukakuuza kwa wale wa Ishmaeli. Akasimama tena Yusufu akajiuliza, kwa nini mimi inakuwa hivi? Ilipofika pale akauzwa kwa wale wa Ishmaeli. Alipoondoka naye wakatembea naye wakaingia katika ile nchi ya Misri. Walipofika katika ile nchi ya Misri, Yusufu Biblia inasema aliuzwa kwa Potifa. Na Potifa ukisoma vizuri kule Misri alikuwa sio mtu wa kawaida. Alikuwa na nafasi katika ufalme wa Farao. Na nyakati hata hizi za leo ni vile ambavyo mtu anapoenda kufanya kazi akisema mimi ni kijakazi, lakini ni kijakazi wa rais. Hata wewe kama unafanya serikalini una nafasi nzuri sana, utasema huyu anakupita. Na hiyo kwake ikaonekana kwamba ni neema na karibia mahali ambapo naelekea. Lakini kumbuka alikuwa kwenye nchi ya ugeni. Akafika mahali mambo yote yakawa vizuri. Na Biblia inaelezea vizuri mahali hapo. Inasema kwa sababu ya Yusufu, Potifa alibarikiwa sana. Kwa sababu ya kijana huyu vitu vikashamiri vizuri. Na nataka nikwambie hata kwa nyakati za sasa, kama bosi wako amefurahi na utendaji wako wa kazi, hata awe mchoyo kiasi gani, katika ule uchoyo wake kuna vitu vingine atakupunguzia wewe. Na tunamwona huyu Yusufu akipewa nafasi kubwa kuliko zote mahali pale, akisimamia nyumba nzima, akisimamia kila jambo mahali pale, na kila kitu kikiendelea vizuri. Lakini muda si muda, mkewe Potifa akamtamani Yusufu. Yusufu akamkataa mkewe Potifa. Na hiyo ikawa ni sababu. Ndio pale tunaposoma katika mstari katika sura ya 39, tunamwona mkewe Potifa anamfuata Yusufu. Lakini Yusufu akasema, mimi siwezi kumtendea Mungu wangu dhambi. Hata kama tuko wewe na mimi, jambo moja nalolijua, tunapokuwa wawili na Mungu yeye yupo. Napokuwepo peke yangu na Mungu naye yupo. Tunapokuwa kwenye umati Mungu naye yupo. Mahali ambapo wanadamu hawezi kuona, Mungu naye anaweza kuona. Akasema mimi sitamtendea huyu Mungu wangu dhambi. Lakini hilo likawa ni kosa. Mkewe Potifa tunamwona anamsingizia. Yusufu akaondoka hapo akakimbia. Naweza kufikiria wakati anatoka katika ule mlango, anaposimama nje ya mlango ule na kuangalia nyumba nzuri ile, maisha ambayo kwa akiishi, akajiuliza tena swali akisema, kwa nini mimi Yusufu napitia katika haya? Tunamwona huyu Yusufu anachukuliwa tena. Aliposikiliza Potifa maelezo ya mkewe, hakusikia upande wa pili, hakumuuliza Yusufu umefanya nini. Ndivyo ilivyo hata nyakati ya siku hizi, yani chochote ambacho mke wake mtu anachosema watamsikiliza. Hata ndugu yetu anaponieleza kitu kiovu kuhusiana na wewe, kwa sababu ni mfanya kazi wangu, nitamsikiliza yeye. Na kweli wakamchukua wakamtupa gerezani. Yaani kila dakika ambapo Yusufu anaonekana kama kuna mwanga unakwenda kutokezea, kuna giza likaja likaingia. Kila mwanga ambapo aliona kuna upenyo unakwenda kutokezea, kabla hajafikia kwenye ule mlango, mlango ukafungwa tena. Kila wakati ambapo alijua hapa nakwenda kuinuliwa, hajui jambo limetokea wapi, lakini akashushwa tena. Akajiuliza tena na tena, kwa nini haya yanitokea mimi? Kwa nini ni mimi? Biblia inasema alipokuwepo pale gerezani, Mungu hakumwacha.
Akampa kibali kwa wale wote ambao walikuwa wanasimamia gereza, na kila jambo alilokwenda kulitamka walilisikiliza. Na Biblia inasema walikuwepo watu ambao walikuwa wanasimama kwenye nafasi katika ufalme ule ambao walikuwa wamefungwa mahali pale, wakapata ndoto zao, wakasema tulitafuta mtu asiweza hata kuitafsiri. Na kumbuka huyu Yusufu alikuwa na kitu cha tofauti, akasema kama wanadamu wameshindwa kuitafsiri, yupo Mungu anayeweza kutafsiri. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, yawezekana unapitia katika maisha ambayo wanadamu hawezi kutafsiri, yawezekana unapitia katika changamoto ambazo wanadamu hawezi kukuambia, lakini asubuhi ya leo yupo Mungu ambaye anaweza akakupa majibu ya maisha yako. Ndio huyo Yusufu alipofika mahali hapo akatafsiria hiyo ndoto. Ndoto ilikuwa na sehemu moja nzuri na sehemu moja mbaya. Na katika sehemu hiyo nzuri Yusufu akajua huyo akitoka mahali hapa, na alimwambia unakoenda ukanikumbuke. Nataka nikwambie, wanadamu watakuahidi mengi lakini hawatatimiza. Wanadamu watasema mazuri kuhusiana na wewe lakini hawatatimiza yote. Wanadamu watajipendekeza kwako lakini hawatakuwa wema. Biblia inasema alipoingia katika nafasi ya mfalme, huyu mtumishi wa mfalme akamsahau Yusufu. Yusufu akajiuliza tena, huyu mtu ametoka juzi, nilitegemea atasema mema kuhusiana na kile ambacho nimemtendea. Kuna jambo litaweza kutokea, naweza nikatoka mahali hapa nikaingia sehemu nyingine, lakini hapana, hamna jambo lolote lilotokea mpaka wakati wa Bwana ulipotokea. Ikaenda miaka hadi Mungu alipotua tena katika ufalme wa Misri. Mungu akamjilia Farao kwa namna ya ndoto, akampa ndoto Farao. Na ndoto hiyo hakuwepo yoyote, si mganga wa kienyeji, si mchawi yoyote katika Misri ambaye aliweza kuitafsiri. Ndipo hapo Mungu akamkumbusha yule kijakazi, akasema, Bwana mkumbuke tena Yusufu. Yule akamwambia mfalme, yupo kijana mmoja tulipofungwa alikuwepo gerezani, na huyu kijana ni kijana wa Kiebrania. Nataka nikwambie, hata mahali kama uko ugenini, kama kuna jambo ambalo Mungu ameliwekeza ndani yako, wakati wa kujidhihirisha hilo jambo, hamna mtu atakayesimama na kuzuia. Na ndivyo ilivyo kwa Yusufu. Akajitokeza mahali hapo, akaitwa mbele ya Farao. Alipofika mbele ya Farao, akatafsiri ile ndoto vizuri. Na Farao akasema, hamna mtu mwingine ambaye angeweza kunitafsiria kama ulivyonitafsiria. Na huu ukawa ni ukurasa mwisho wa kurasa ya kwanza, tungeingia katika ukurasa mwingine. Leo hii mtu wa Mungu, nataka nikuambie, tukumbushane katika kitu ambacho nimekiita leo kichwa cha leo, na ni swali ambalo tunajiuliza wengi, ni kwamba kwa nini mimi? Haya yalikuwa ni maisha ya Farao, lakini nyakati hata hizi za leo ambazo tunaishi, wengine tunafanya biashara, biashara inafikia mahali ambapo unaiona inashamili, inaendelea vizuri, afu ghafla bin vuku na giza linaingia nene. Mahali ambapo unajua mimi nimetoka naendelea sehemu nyingine, lakini kuna giza linaingilia, kuna wezi wanakuja hapo, kuna vitu vinaungua, kuna kazi inakatika, nini naweza kufanya? Na unajiuliza hilo swali kama Yusufu alivyojiuliza, kwa nini mimi? Wengine tupo mahali hapa, tuko kwenye sehemu zetu za kazi. Kazi yako, utendaji wako ni mzuri, kila mtu anakusifia wewe na kila kitu kinaendelea vizuri, lakini kuna jambo linakuja kutokea na haujafanya wewe, haujagusa wewe, haujagusika wewe, lakini unashutumiwa wewe, na unajiuliza hilo swali ukisema, kwa nini mimi? Ni jambo ambalo linakuwa ni gumu kujieleza. Kama wewe ni kijana, ulikuwa katika safari yako ya ndoa, safari yako ya kuchumbia, umefikia mahali, umemchumbia dada vizuri, mmelipa mahali, mmeendelea na kila taratibu, lakini nafika mahali, yawezekana ni kijana wa kiume au kijana wa kike, anakwambia hatuwezi kuendelea tena kwa sababu nimemtafuta mwingine. Na unajiuliza swali, kwa nini mimi wakati bado niko na huyu Mungu? Asubuhi ya leo nataka tukumbushane, tukijibu haya tufikie mahali ambapo tuenende vizuri na tumjue huyu Mungu.
Biblia inasema katika kila hatua ambayo Yusufu aliendelea nayo, Mungu aliendelea kuwa pamoja naye. Mungu aliendelea kusimama naye. Kwa Potifa alikuwa pamoja naye, ndivyo Potifa akambariki. Alipokuwa gerezani alikuwa pamoja naye, ndio maana akaweza kutafsiri ndoto. Alipoingia kwa Farao alikuwa pamoja naye, ndio maana akasimamia vizuri. Lakini leo hii unajiuliza hilo swali, kwa nini mimi? Asubuhi ya leo nataka nikwambie, kwenye ukoo wenu yawezekana usijijue, Mungu amekuchagua wewe kwa makusudi. Walikuwepo wengine ambao ni wazuri, wengine wenye kupendeza, wengine wenye kuongea vizuri, wengine wenye hekima kukuzidi wewe, lakini Mungu katika mapungufu yako alikuchagua wewe. Kwa la kwanza unatakiwa ujue ni kwamba mimi mahali nilipo nisijiulize kwa nini mimi, ni kwa sababu mimi nimechaguliwa. Shetani ashughuliki na vitu visivyokuwa na maana. Kitu kisichokuwa na thamani kwa shetani si chochote, na hata kwa watu akina lolote. Yusufu asingekuwa na ndoto, kaka zake wasingemfanyia yale, bali ni kwa sababu ya ndoto ambayo Yusufu alikuwa nayo ndio maana hao watu wakamfanyia hayo, si kwa sababu ya ndoto hiyo aliyokuwa nayo. Na nataka nikuambie, kuna watu wengine ambao wanachaguliwa, mnasema hawa watu hawafai, lakini mbele za Mungu ndio watu wanaofaa. Hebu sikiliza mstari wa mwisho, ule mstari ambao tumesoma, mstari wa 50. Biblia inasema hivi, inasema nyie mlikusudia mabaya, bali Mungu amekusudia mema. Yaani ni mtu wa namna gani angeweza kujibu haya isipokuwa yule mtu ambaye Bwana amemchagua na amewekeza kitu cha tofauti katika maisha yake. Maneno haya hayatoki tu kikawaida, ni kwa sababu Yusufu kuna vitu vingi vilimpiga katika maisha. Katika vile vyote vilivyompiga, akaendelea kutafakari pigo la kwanza, akatafakari pigo la pili, akatafakari pigo la tatu, akatafakari pigo la nne, akafikia mahali akasema, mimi sitatafakari mapigo, lakini katika mapigo lipo jambo natakiwa nijifunze. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, jambo lolote ambalo linakuhamisha, jambo lolote linalofunga mlango, usiangalie hilo jambo, lakini tafakari ni jambo gani utajifunza katika hilo. Yaani wewe umechaguliwa. Ndio maana Yusufu alikuwepo mahali hapa. Na nataka nikwambie, wengine katika mapito alikuwa anapitia Yusufu, tungesikia katika Biblia wakilia, wakisononeka, wakimlaumu Mungu, lakini hamna mahali katika Biblia ambapo tunamwona huyu Yusufu akasema Mungu wangu umeniacha, akaendelea na safari. Ni kwa sababu alijijua. Ndio maana hata wewe watu watakusonga, watakupiga, watafunga milango, watafanya lolote, wanatamani utamke neno. Hauwezi kutamka neno kwa sababu unajua mahali nilipo leo nimechaguliwa na Bwana na ipo sehemu nayoelekea mimi. Wale watu wachache ambao wanajuaga hapa mahali nimefika ndio wanaotulia mahali hapo. Biblia inasema hivi, Yusufu alipokutana na kaka zake alilia. Kuna msemo mmoja, sijui ni msemo wa Kiswahili, sijui ni wa wapi, inasema mwanamume aliagi. Nataka nikwambie leo, mwanamume wa kweli na mwanamume halisi analia. Huyo mwanamume wa kuigiza ni mwanamume asiyelia, lakini mwanamume wa kweli na mwanamume halisi anamwaga machozi. Na kumwaga machozi kwa mwanamume usimchukulie kikawaida, ukimwona kama ni kushindwa kwake, lakini ni nguvu mara mbili, kwa sababu kila wakati ambapo mwanamume anamwaga chozi lake, ametokea kwenye kiwango cha kawaida, amefikia mahali kwenye kiwango kingine. Ndipo nakuta wanaume wanafanya vitu visivyokuwa vya kawaida, ni kwa sababu walifanya hivyo vitu wakati wa machozi. Na wengine tuliwacheka tukasema huyu kaka analia, huyu kaka anafanya nini? Ndipo hapo walipochomwa visu, ndipo hapo walipopigwa ngumi, ndipo hapo watu wenye mili mikubwa walipopigwa, pale ambapo walimwona mwanaume huyu akilia. Lakini nataka nikwambie, kilio cha kijana huyu Yusufu kilikuwa sio kilio hiki cha kulipiza kisasi. Ingekuwa ni wewe kaka zake walipokuja, ungesema ehe, nafasi imefika.
Sasa hivi nataka nifanye kitu cha kipekee. Nitawakomesha hawa watu. Mungu hajakuweka kwenye hiyo nafasi ili ulipize kisasi. Mungu amekuweka kwenye hiyo nafasi kwa kusudi lake. Biblia inasema alipokutana nao alilia. Kilio kile sio kilio cha maumivu, bali kilikuwa ni kilio cha furaha kwamba hawa watu nimekutana nao tena, na leo hii nasherehekea pamoja nao. Na akatafakari mengi, akasema hakika huyu Mungu anaishi, huyu Mungu anaishi, na Mungu anawawekaga hao watu kwa kusudi kama hilo. Kwa tunamwona Yusufu anasimama tena. La kwanza, kwa nini unapitia katika hayo? Wala usijutie kupitia hayo. Ni kwa sababu Mungu amekuchagua wewe. Angekuwepo mwingine angechaguliwa kwenye familia yenu, yawezekana wewe usingepitia hayo. Na hayo yanakujenga kwenye kitu ambacho wewe utakwenda kukisimamia. Tuendelee huko mbele, mstari unasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Lingine la pili ambalo tunajifunza hapa ni kwa nini mimi haya yananitokea? Ni kwa sababu yale mabaya ambayo watu wanakukusudia, katika hayo mabaya Mungu anakukusudia wewe mema. Kwa namna nyingine, wale wanakukusudia mabaya zaidi, manake Mungu anakukusudia mema zaidi. Kama unakusudiwa mabaya machache, manake hata Mungu wewe anakukusudia mema machache. Lakini kwa wale ambao wanasema, yani mimi nimepitia mahali ambapo mimi mwenyewe hata sielewi, ni kwa sababu kweli uelewi, na wala usishangae, kwa sababu Mungu anakwenda kufanya jambo ambalo pia utashindwa kuelewa. Yaani sijiulize kwamba kwa nini mimi, lakini ninapopitia kwenye maumivu kazini, pale unaponifukuza kazi, nijiulize Bwana, ni jambo lipi jema ambalo nimekusudia katika hili? Kwa sababu Mungu wako hata kuacha kama ulivyo, bali kuna jambo analiweka kwa ajili yako. Huyu Yusufu akawakaribisha wale nyumbani. Biblia inasema waliogopa sana, wakasema huyu kuna kitu anachokwenda kutufanya. Kuna kitu ambacho anakwenda kutufanya. Ile tu Yusufu kuweza kutamka huu mstari wa 20 ilikuwa sio mtu wa kawaida. Unajua, ukifikia kwenye kipindi cha maumivu afu unaongea maneno ya kuwatia watu wengine moyo, yani wewe, yani umetoka kwenye hali ya ubinadamu wa kawaida, isipokuwa Mungu anajidhihirisha katika maisha yako. Ndio hapa tunapomwona Yusufu akiongea nao, anawaambia, yani nyie mlikusudia mabaya, bali Mungu alikusudia mema. Sijajua unapitia katika mabaya mangapi. Na mabaya mengine ambayo tunapitia leo hii, ambayo tunajiuliza kwa nini mimi, ni kwa sababu tumefanyiwa na ndugu zetu wa karibu. Wengine tumefanyiwa mabaya na ndugu zetu wa karibu. Na wengine tumefikia mahali pa kuambia ndugu zetu, marafiki zetu, nimekusamehe wewe, lakini sitaki kushirikiana na wewe. Huo sio msamaha. Kama unajua kwamba hili lilikuwa linanipeleka mahali, hili lilikuwa linanifanya nimjue Mary yukoje, hili lilikuwa linanifanya nimjue George yukoje, hili lilikuwa linanifanya nimjue John yukoje, hautamchukia John kwa sababu kupitia lile alilokutendea kuna kitu umejifunza. Kwa hiyo katika kila jambo ambalo tunalipitia, usijiulize kwa nini mimi. Jua tu kwamba lipo jambo jema ambalo Mungu anakwenda kutenda. Kwa kufukuzwa kazi kwangu, Mungu kuna jambo jema analotaka kutenda. Kwa kushushwa nafasi yangu ya kazi, lipo jambo jema ambalo Mungu anakwenda kutenda. Kwa kuniibia pesa kwangu, lipo jambo jema ambalo Mungu anakwenda kutenda. Kwa kudhulumiwa na ndugu zangu, lipo jambo jema ambalo Mungu anakwenda kutenda. Na hapo tutabakia tungali tumesimama. Lakini kama tunataka tukae, itakuwa changamoto ndio hiyo. Kwa tunamwona huyu Yusufu anawakaribisha. Kwa kumbuka la pili mahali hapo ni kwamba katika jambo lolote ambalo unapitia, unapojiuliza kwa nini mimi, la kwanza ni kwamba mimi nimechaguliwa na huyu Mungu. Yaani mimi niko, kuna biashara fulani ambayo lazima tuimalize na huyu Mungu.
Kuna kakazi fulani ambako tunatakiwa tukafanya na huyu Mungu. Akakakazi tukisha kamaliza, nitafikia mahali ambapo nitaweza kupumzika. Ndio maana tunaposoma hiki kisa cha Yusufu, na kila wakati ambapo tumehadisiana kisa cha Yusufu, tumekihadisia huku kwenye mateso, lakini tuhadisiage zaidi pia kuanzia hapa, lile lililotokea lilikuwa ni lipi? Kwa sababu mwisho wa kwa nini mimi upo. Yaani ule mwisho wa kusema kwa nini hii ni kwangu mimi, kwa nini nanitokea mimi, upo mwisho wake. Na huo mwisho utakapofika, tunaingia kwenye ukurasa mwingine. Kwa hiyo mtu anaweza kukuona unacheka nao, maadui zako unacheka nao, watu waliokuudhi unacheka nao, watu ambao wanakutendea mabaya yasiyoweza kuelezeka, wanategemea watu utawachukia, lakini bado unaendelea kuwapenda. Si kwa sababu wewe unalinga au unajifanya, isipokuwa ni kwa sababu umejua na umeelewa kwamba katika mengi mabaya wanaonifanyia lipo jambo ambalo Mungu ameliweka jema kwa ajili yangu, na ili nisikose hilo jambo jema, inabidi niendelee kutenda mambo mema. Ili nisikose hilo jambo jema, inabidi nisimkosee huyu Mungu wangu, bali nitembee katika maongozi ya huyu Mungu, ili jambo jema hilo aliloniwekea nilione litokee. Yaani wewe usiwe wa kawaida, mtarajie Mungu katika hilo. Kwa la kwanza, kumbuka mahali hapo Biblia inasema ni kwa sababu Mungu amekusudia mema. Inawezekana unauliza lingine, ni kwa nini mimi? Ukiendelea katika huo mstari unasema Mungu alikusudia kuwa mema ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. La mwisho ambalo tunaliona mahali hapa, kwa nini wewe umechaguliwa na Mungu kupitia katika hayo? Mungu ameruhusu upitie katika hayo ni kwa sababu uweze kuokoa taifa kubwa. Lakini sitaki uandike kama hivyo. Ni kwamba utende matendo makubwa zaidi ya yale uliyotarajia. Kila wakati ambapo tunakaa kwenye nafasi tunaangalia familia zetu. Kila wakati tunapokaa kwenye nafasi tunaangalia watoto zetu. Kila wakati tunapokaa kwenye nafasi tunaangalia ndugu zetu wa karibu. Lakini Mungu maono yake si kama vile unavyoweza kuona wewe. Lipo jambo kubwa zaidi ambalo Mungu analiona. Na kuna nafasi ambazo Mungu ametuwekea sisi ili tupitie, tusukumwe, tufike kwenye hizo nafasi. Na hatutafika hapo kwa bahati mbaya, ni kwa sababu Mungu alikusudia. Kwa tunamwona huyu Yusufu anatolewa kwa Waebrania, anaenda kuuzwa huko Misri, kwenye nchi ya ugeni, ambako watu miaka ikaenda, miaka nenda miaka rudi, wanakutana na kipindi cha njaa. Na kipindi hiki cha njaa unapokutana nacho, tunatarajia hao watu wote waweze kufa, kwa sababu asingekuwepo Yusufu, sijui Mungu angemtumia nani. Ndio maana tunasema Mungu anakusogeza mahali, anakutoa mahali. Kwa hao watu wanaofanya mabaya juu yako, wanafikiria wanakutoa, wanafikiria wanakung'oa, kumbe wanakusogeza karibu na mahali pale ambapo Bwana anataka wewe uweze kutumika. Kwa katika maisha yangu sina shida kuweza kuwalaumu. Yaani mimi sina haja tena la swali kujiuliza tena, kwa nini Mungu haya yananitokea? Sina haja tena kukaa chini na kusema, je, ni mimi nayepitia katika haya? Sina haja tena ya kufikia mahali pa kusema naomba asisongi mbele tena, bali mimi nina haja ya kusimama na kusema hakika lipo jambo kubwa ambalo Bwana anakwenda kutenda hapo mbele. Yawezekana watu akasema huu ndo mwisho wako. Nataka nikwambie, Yusufu kwa Yakobo, walipompelekea Yakobo taarifa, ilikuwa ni mwisho wa Yakobo kusikia habari za Yusufu. Na Biblia inasema alimlilia Yusufu kwa muda mrefu, lakini hakumuona tena. Lakini kwa sababu haikuwa mwisho wa Yusufu, lipo jambo ambalo Mungu alitamani kulitenda. Tunakuta hapo, ukiangalia katika mstari wa 50, sura ya 50, pale Yusufu Yakobo anatamani tena, naomba nikamuone tena huyo Yusufu. Kama watu walifikiria wamekuzika wewe, kama watu walifikiria huo ndio mwisho wako, kama watu walifikiria hapa utasonga mbele, waambie watasikia habari zako dakika hii.
Ndivyo ilivyotokea kwa Yusufu, kwa sababu lolote ambalo tunawekewa, watu wanasimamaga mlangoni wakisema hapa mahali upite. Watu wanasimamaga mlangoni wanafunga milango na kufungua wanatia mfukoni. Watu wanasimamaga mahali wanaweka kila aina ya kikwazo. Lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo, yupo Mungu ambaye namjua, ambaye Mungu amekuchagua wewe, ambaye Mungu ameweka kusudi ndani yako. Yupo Mungu ambaye namjua, ambaye Mungu huyo anasema yote mabaya anayokutendea, niko mahali hapa, mimi nitayabadilisha hayo mambo kuwa mema. Yupo Mungu ambaye namjua, ambaye anasema mimi sijakuita kwa ajili ya mkoa, sijakuita kwa ajili ya kitongoji, sijakuita kwa ajili ya kisiwa, bali nimekuita kwa ajili ya visiwa. Huyo ndiye Mungu ambaye atajitokeza wakati watu hawatarajii. Natamani tutoke mahali, usijiulize swali kwa nini Mungu haya ananitokea, bali ufikie mahali ujaze misuli yako, usimame kwa upya tena, uwe na maono ya tofauti na useme Bwana napitia wapi? Kila mahali ambapo utasongwa, kila mahali ambapo utazingirwa, nataka nikwambie, hata wanadamu wafunge, wazingire kwa namna gani, upo mlango ambao Bwana ameuweka. Hata wao kukuweka mahali hapo, kukuzingira, wakasema wewe hautatoka hapa. Nakumbuka habari ya Daniel, Shadrach na Abednego walipotupwa katika tanuri la moto, walihakikisha hamna mlango wa kutokea, lakini Biblia inasema katikati yao akajitokeza mtu mmoja ambaye alihakikisha moto ule huwezi kuwaunguza. Na wewe utazingirwa leo hii, utazingirwa kesho, lakini hautaungua kamwe. Ipo ajenda. Yaani tusichukulie wokovu bure bure. Ni kwa sababu kwenye familia yako umeitwa kwa ajili ya familia yako. Lakini zaidi ya familia yako umeitwa kwa ajili ya ukoo wako. Lakini zaidi ya ukoo wako umeitwa kwa ajili ya taifa ya Tanzania. Lakini sio kwa ajili ya taifa la Tanzania tu, umeitwa kwa ajili ya dunia nzima. Wale wote ambao tunawasikia wewe duniani walizaliwa kijijini kama ulivyozaliwa wewe, na kama wao waliweza, wewe ni nani ushindwe leo? Kwa nini mimi leo? Huyu Mungu yuko na mpango mkubwa. Anakupeleka mahali ambapo wewe mwenyewe utarajii. Kuna milango ambayo tutaingia ambayo sisi wenyewe hatutarajii. Na kumbuka, nikiangalia kwa undani zaidi kisa hiki cha Yusufu, nikisoma kwa ukaribu zaidi, nikimwangalia huyu kijana, alikuwa kijana mdogo. Huyu kijana miaka yake ilikuwa haijaenda sana. Huyu kijana anapitia katika mapito ambayo hawezi kuelezeka, bali huyu kijana ni kijana mdogo. Na yawezekana leo hii unapitia katika mambo ambayo watu wazima wanasema, kwa nini katika umri wako unapitia katika haya? Nataka nikwambie asubuhi ya leo, tembea kama Yusufu alivyotembea. Waambie, kwa sababu lipo jambo jema, jambo kubwa, jambo zito zaidi ambalo Bwana kaniwekea. Huyu Yusufu alikaa katikati ya wazee, wazee wakakaa naye hawakumuelewa. Huyu Yusufu akaa katikati ya wasomi, wasomi wakakaa naye hawakumuelewa. Huyu Yusufu akakaa mbele ya mfalme, mfalme akakaa naye hakumuelewa. Nataka nikwambie hata wewe leo hii hawatakuelewa, kwa sababu Mungu aliyepo ndani yako yeye mwenyewe haeleweki. Biblia inasema wale wanaonijua ndio nawajua wao, wananielewa mimi, wananitambua mimi. Na hakika hao watu tutatoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Leo hii mtu wa Mungu, nataka ubadilishe mtazamo. Leo hii mtu wa Mungu, nataka ugeuze maono yako. Leo hii mtu wa Mungu, nataka usimame kwa upya tena. Usije ukawa mtu wa kuangalia chini na kujiuliza kwa nini mimi, bali ugeuka na kuangalia hao watu kwamba ili mliloniwekea ni daraja kuelekea mahali pengine. Kama mnafikiri nitakwepa, sikwepi tena, naangukia huko huko, kwa sababu kuna mahali napokwenda kutokea. Yusufu hakuweza kukopa mishale yoyote ya Misri. Watu wamwambia twende gerezani, hakukimbia, alikwenda nao. Kaka zake waliposema tutakuuza, hakukatana kugombana nao, akasema twendeni, kwa sababu alijua lipo jambo jema ambalo Bwana amekusudia kwa maisha yangu. Ukibakia mahali ulipo leo, utambue hilo kwamba lipo jambo ambalo Mungu anakwenda kulitimiliza. Nataka nikwambie, Napohitimisha hili jambo ni kwamba tumeongea mengi ambayo yanaonekana ni mabaya, maovu yaliyotokea kwa Yusufu. Tunaona angalia mengi ambayo yalikuwa ni vikwazo kwa Yusufu. Na kwako wewe, tukianza kuandika maisha yako, tutaanzia haya mabaya yaliyoweza kutokea. Lakini nataka nikwambie mabaya hayo yote ambayo yaliandikwa kuhusiana na Yusufu ndio ambaye yanatujenga wewe na mimi siku hii ya leo. Hayo ndio yale ambayo yanakuwezesha wewe na mimi kuweza kusimama tena na kusema kama Yusufu aliweza, mimi ni nani nishindwe? Na Biblia naipenda sana. Inasema hamna mwanadamu yoyote atakayepewa jaribu ambalo kwa juu ya uwezo wake. Kwa maana yake kila kitu ambacho nakumbana nacho, ndugu zangu wakinisengenya, mimi hilo liko ndani ya uwezo wangu. Ninacho kifua cha kuweza kubeba hayo. Watu wakiniibia kila kitu nilicho nacho, niko na kifua cha kuweza kubeba hayo. Maana yake mimi nikishushwa kwenye sehemu yangu ya kazi, Mungu amenipa mimi uwezo wa kuweza kustamili na kusema acha niende sehemu nyingine, kwa sababu upo mlango ambao Bwana ameuweka. Kama Bwana hajaniwekea mlango, basi ataniwezesha kuweza kuhimili vishindo vya kukosa hiyo kazi. Kama nikifikia mahali biashara naona isongi mbele, kila kitu kimekwama, hamna jambo linaloendelea, nisianzie kujiwaza tena na kusema kwa nini mimi. Ni wakati wa kugeuka na kusema Bwana, lipo jambo gani ambalo Mungu natamani unifundishe mahali hapa? Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kumbuka haya matatu. La kwanza kabisa, wewe umeteuliwa na Mungu. Yaani hauko hapa kwa bahati mbaya, haujazaliwa kwenye ukoo huo kwa bahati mbaya. Usitarajie kuzaliwa kwenye ukoo wa watu wenye pesa. Kama ni kuleta hizo pesa kwenye familia, ni wewe umewekwa kuleta hizo pesa. Kama ni umezaliwa kwenye familia ambao watu hawajasoma, hawajaenda chuo kikuu, wewe utakuwa wa kwanza kwenda chuo kikuu. Kama wewe umezaliwa katika familia ambayo watu hawaolewi, waambie wewe utakuwa wa kwanza kushuhudia harusi yako. Kama umezaliwa katika familia ambayo watu hawaeleweki, hawahesabiki, wewe utakuwa wa kwanza kuweza kuhesabika. Yaani utoke mahali hapo uingie sehemu nyingine. Kama wewe uko kwenye ukoo ambao watu hawautambui kwa sababu ya jina lako tu, ukoo huo utakwenda kutambulika. Si kwa sababu alifanya mema, si kwa sababu ameishi miaka mingi, bali ni kwa sababu ya namna wewe umeweza kuishia, ya namna yale ambayo umeweza kuyapitia. Wengine walipitia vikwazo, vikwazo hivyo vimefanya waandikwe sehemu. Kumbuka mama yule alipokwenda kumkamata Bwana Yesu, gauni lake hamna mahali popote ambapo alikuwa ameandikwa, lakini kwa tendo hilo akaandikwa yeye. Kuthubutu kwake huko aliandikwa yeye. Hata kama kwa tamaduni atakuwa uwawe, lakini aliandikwa wewe. Ndio hivyo ambavyo Mungu amewekeza ndani yako. Yawezekana watu wakasimama hapa wakasema wewe si chochote, na wewe ukasimama, kwa nini hili Bwana? Nataka ugeuze maono, useme Bwana, sio kwa nini hili Bwana, lipo jambo gani katika hili? Yaani Mungu, lipo jambo gani katika hili ambalo naweza nikajifunza? Lipo jambo gani katika hili ambalo naweza nikajibebea? Nataka nikwambie, hiyo ni jeuri ambayo ilimwezesha Daudi alipokutana na Goliati. Daudi alipokutana na Goliati, wale wanajeshi wengine wakajua ni mara ya kwanza anapopigana vitani, lakini kumbe walikuwa hawajui kwamba Daudi alikuwa pigani na wanadamu. Daudi alikuwa pigani na binadamu wa kawaida, lakini Daudi alikuwa anapigana na wanyama wanaoogopa. Na akawaambia nimeweza kuwalalua hao. Na ndivyo ulivyo wewe leo. Wanaweza kukuchukulia kikawaida, lakini vita vyako si katika damu na nyama, bali katika ulimwengu wa roho. Yaani usilalamike kufikia mahali pa kulalama. Kama ni mahali pa kulalama, nenda mbele za Bwana. Mwambie Bwana, kwa nini unanipitisha katika hele? Naomba nipe misuri. Naomba nisimame tena. Naomba nisimame tena Bwana. Naona siwezi kutembea, niwezeshe nitembee tena. Naona siwezi kukimbia, naomba niwezeshe nikimbie tena. Ili Bwana ingilie kati, akimbie pamoja na wewe. Vita unavyopigana navyo, pigana pamoja na Bwana. Hebu simama mahali ulipo, mtu wa Mungu. Simama mahali ulipo. Nitaka nikushirikishe hii kitu. Angalia vitu vitatu. La kwanza kabisa, kumbuka kwamba wewe umechaguliwa.
Na kama wewe umechaguliwa na Mungu, Mungu yupo na kusudi katika maisha yako ambayo itafaidi familia yako, itafaidi taifa la Tanzania, itafaidi watu wanaokuzunguka. La pili, unapoondoka mahali hapa, kumbuka wapo wengi wamekaa vikao kuhusiana na wewe, wapo wengi wamepanga mengi kuhusiana na wewe, wapo wengi wameweka mikakati kuhusiana na wewe. Biashara yako inaonekana haiendi na umejiuliza hili swali tena. Nataka nikwambie, hata yale yote wanayoyapanga wakikusudia mabaya, Bwana lipo jema ambalo amekuwekea wewe. Usisahau hilo. Jua kwamba lipo jema katika hili, ili isiwe sababu ya kuwachukia watu, bali iwe sababu ya kuwapenda au watu. Na la mwisho, unapohitimisha, mtu wa Mungu, unapoondoka mahali hapa, tafakari hili. Natamani ujione wewe mtu wa tofauti. Usijione kama wewe ni mtu wa mipaka fulani ambao umewekewa mipaka. Yawezekana saa hizi unasimamia kampuni moja, yawezekana Mungu amekuweka wewe kusimamia makampuni mengi zaidi. Yawezekana wewe uko na biashara moja, Mungu kakuweka usimamie biashara nyingi zaidi. Vikwazo hivyo visikushikilie, kwa sababu Biblia inasema, yani Mungu amenipa nafasi ili niweze kuokoa taifa kubwa kama hili. Maanake alikuwa ni kijana lakini aliweza kuokoa taifa. Kwa hiyo hata wewe kwako sio kwamba ni kijana, yani Mungu ulipo jambo ambalo anatamani kutenda. Wakati wanasifa naimba huu wimbo, jitafakari wewe mwenyewe, angalia wewe mwenyewe. Ni swali ambalo tunajiuliza kila wakati na kila mahali ambapo tunakuwepo tunajiuliza hili swali kwamba Mungu, kwa nini mimi? Na tunajiuliza kwa nini mimi si kwa mema. Tunajiuliza mara nyingi kwa nini mimi ni kwa mabaya. Ni kwa sababu ya changamoto ambazo tumeweza kukutana nazo, ambazo zimetawala maisha yetu sasa hivi. Yaani kila wakati unafikiria hizo changamoto na wala sio baraka ambazo Mungu amekuwekea. Natamani tutoke mahali tufike sehemu ya kuangalia kitu si kwa ubaya ulioko nje, lakini jambo ambalo nitalipokea kupitia katika hilo. Jitafakari popote ulipo. Uko umeinamisha kichwa chako. Karibu praise team.
Wastahili
Sijajua unapitia katika jambo gani.
Bwana,
Sijajua ni jambo gani na kufanya ujiulize hili jambo. Lakini nataka nikwambie, tunapopita katika wakati huu, ni Mungu pekee anayetuwezesha. Biblia inasema Mungu aliendelea kuwa pamoja na yeye. Kuendelea kwake kuwa pamoja na Mungu ni kwa sababu hata yeye mwenyewe alikuwa pamoja na huyo Mungu.
kupokea utukufu, wastahili, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe, wastahili wewe Bwana, kupokea, oh, wastahili wewe, wastahili wewe, wastahili wewe.
Basi, asante praise team. Asante praise team. Asante praise team. Yawezekana upo katikati yetu mahali hapa na unasema mimi napitia mahali ambapo najiuliza hili swali kila wakati, lakini nimefikia mahali ambapo mambo haya yamekuwa ni magumu kwamba siwezi kusonga mbele. Na natamani tuweze kumwamini Mungu pamoja. Hii safari ni lazima tupite hapa na tutokee upande wa pili. Na upo mahali hapo unasema nimefikia mahali ambapo naona jambo hili inakuwa ni zito kwangu. Unaweza kanyanyua mkono popote ulipo. Tumwamini Mungu pamoja na wewe. Upo mahali hapo unasema hakika kipindi hiki ni kigumu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Basi naomba tuombe pamoja. Ukiwa umeinamisha kichwa chako, jiombee wewe mwenyewe, omba kwa ajili ya watu, muombe Mungu. Baba yetu, tunasema asante na kushukuru Bwana kwa maneno haya ambayo tumeyapokea siku ya leo. Wewe ni Mungu ambaye Bwana umetuwezesha katika mengi. Umetembea Bwana pamoja na sisi katika mengi. Na mkabidhi Bwana kila mtu aliyepo mahali hapa. Tumepitia Bwana katika kipindi hiki ambacho Bwana tumejiuliza maswali mengi. Na tumefikia mahali na nyakati nyingine tumekuwa tukitamani kukata tamaa. Naomba Bwana waguse watu wako. Kawape ujasiri watu hawa Bwana. Kawape uwezo watu hawa. Kawape misuli ya kuhimili watu hawa. Ili Bwana usifike mahali pa kurudi nyuma. Bali Bwana kila mtu akaendelee kukuona wewe. Kila mtu Bwana akaendelee kuona uwepo wako. Kila mtu Bwana akaendelee kuyaona maongozi yako. Ili Bwana tukabadilishe mtazamo wetu. Tukaangalie yaliyo mema ambayo Bwana umekusudia. Kwa sababu tunajua katika kila jambo lililo baya, kila jambo ambalo Bwana halifai, kila jambo ambalo ni baya umetukusudia, wewe ni Mungu pekee ambaye Bwana unatuwezesha. Na kushukuru Bwana kwa siku ya leo. Thank you Jesus. Na tunapohitimisha mahali hapa, yawezekana upo katikati yetu, wewe ni mgonjwa, upo katikati yetu, wewe hujaokoka na unahitaji maombi, na kukaribisha hapa mbele. Kama wewe hujaokoka, ningetamani kuona kama wewe hujaokoka na ungetamani kumpokea Bwana Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, naomba nikukaribisha hapa mbele kwa dakika hizi chache tulizo nazo. Asante, sote tumeokoka. Kama kuna mtu anahitaji maombi, naomba nikukaribisha hapa mbele. Thank you, Jesus. Baba yetu, tunasema asante. Tunakushukuru Bwana kwa neema na kwa uweza wako. Wewe ni Mungu ambaye umetenda mahali hapa kwa namna ambayo tuwezi kutarajia. Tunakushukuru Bwana kwa neema yako ambayo imeendelea kutuzingira, imeendelea kutufunika, imeendelea kutuongoza. Tunasema asante Bwana kwa sababu ni Mungu ambaye umeendelea kutupigania. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya uwepo wako wewe Mungu. Hakika jina lako ni jina lipitalo majina yote. Tunakushukuru Baba katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Ibada ya mwisho wa mwezi huu wa tatu imekamilika hivyo kutokea kwa madhabahu takatifu ya Bishop Dickson Kaganga. Leo tumeweza kujifunza somo zuri kabisa la kwa nini mimi. Kuna wakati unapitia matatizo, changamoto, unaona kama una maswali mengi kwamba kwa nini mimi inanitokea hivi, kwa nini mimi imekuwa hivi, lakini kila ambalo linakutokea basi jua Mungu ana kusudio na wewe nzuri. Kwa hiyo baada ya kujiuliza kwa nini mimi, jibu ya kujibu kwamba lipo jambo ambalo amekuweze kukutokea. Tume kwenye ibada nzuri kabisa ya mwisho wa mwezi huu wa tatu ndani ya madhabahu hii takatifu Kaganga kupitia kanisa zuri kabisa la Zanzibar International Christian Center. Unaweza kufuatilia ibada hizi YouTube page yetu ya Joy Gospel TV, Instagram pamoja na Twitter Joy Gospel TV, lakini unaweza kufuatilia ibada hizi kupitia Facebook page ya kanisa ya Zanzibar International Christian Center. Lakini pia Jumatatu saa 3 kamili za usiku unaweza kuziona ibada hizi mubashara kabisa kupitia Joy Gospel TV, Star Times channel number 105, lakini ZMUX channel number 13. Mimi naitwa Ivan Mapunda, kwa niaba ya watu wa kamera, ambapo alikuwa amesimama Gwakisa kwenye kamera namba 1, lakini kamera namba 2 alikuwa amesimama Eric Antoni, lakini katika upande wa TX kwa hapa kanisani alikuwa amesimama Ibrahim Musa, lakini katika upande wa pale makao makuu headquarter ya Joy Gospel TV Kisauni alikuwa amesimama Rudolf Mgimba. Katika upande wa still picture alikuwa amesimama pia Stephen James katika upande pia wa kuchanganya picha. Nikwambia asante, mimi naitwa Ivan Mapunda, tukutane wiki ijayo ndani ya Joy Gospel TV kupitia hapa hapa kwenye ibada zetu hizi za Jumapili.